Zamani ilikuwa si rahisi sana kukutana na afisa ardhi au mtendaji wa sekta ya ardhi, hata mkurugenzi ilikuwa sio rahisi sana. Na ndio maana matatizo mengi yametokea siku za nyuma, kwa sababu serikali na watendaji wake haikuwa karibu na watu. Lakini wale wale wamegeuka sasa, mzee unasemaje nini? Mzee amewashughulikia kule, kanyoosha nchi. Hii ndio Tanzania mpya. Tanzania mpya Mheshimiwa Rais kaiweka, sasa imeshuka hata Njombe. Najua tabia na utendaji wa watendaji wa serikali imebadilika. Hata mimi kwenye sekta ya ardhi leo naweza nikakaa miezi miwili nisisikie mgogoro mpya. Hata humu hakuna mgogoro mpya. Katika yote 390 na ngapi mlioandika, hakuna uliosababisha 2015, hakuna. Yote 2010, 2018, 2012, chini hapo kabla Dr. John Pombe hajaingia. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rais kwa kuweka msingi imara wa utendaji wa serikali. Tunataka watendaji wa serikali wanaojua kwamba wananchi ndio walioiweka serikali. Kwa hiyo kila mtu anapokaa ofisini anakula mshahara, awe kiongozi au mtendaji, ajue kwamba hicho anachokifanya ni kwa niaba ya watu wengine. Kwa hiyo lazima afanye vizuri kwa mujibu wa sheria. Na masuala ya ardhi ni sensitive sana. Sehemu nyingine watu wanauana kwa sababu ya mipaka na ardhi. Watendaji wote wa ardhi nimeshaagiza nchi nzima. Hamna jukumu la kusaini hati kila siku ofisini. Hata nyinyi mngejipangia kila wiki mnatoka wote, mtu wa valuation, mpimaji, mpangaji, bwana ardhi, nendeni mjini hapa mtaa kwa mtaa. Kwa wiki, hata kama kwa wiki mkienda mitaa mitatu, kwa mwaka mtamaliza yote. Mtayasikia, mtasikia nature ya kero mlizosababisha, kama sio nyinyi wenzenu waliosababisha ardhi katika maeneo mbalimbali ya Njombe. Na mengine mkifika site mtaona mna majibu zaidi kuliko kukaa ofisini. Kwa hiyo mimi nimekataza watu, kwa kweli nimekataza watu wasiende ofisi za ardhi wakiwa na kero. Nataka watendaji wa ardhi wawafuate watu kwenye mitaa yao. Ya watendaji wa ardhi watangaze ratiba ya kuwatembelea watu kusikiliza kero kwenye mitaa yao. Na haya mambo nataka yafanyike nchi nzima. Watendaji wa sekta ya ardhi waende kwa watu, wasisubiri watu walipe nauli wawafate wilayani. Wananchi wameshachanga mishahara yetu inatosha, hawezi kuchanga na nauli. Hii ndio kazi tuliyotumwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwahudumie, tutekeleze. Kwa ndugu zangu, nimeamua kutengeneza programu ya Funguka kwa Waziri. Najitahidi kupita mikoa yote ili angalau kusikiliza, lakini sio kusikiliza tu, kuwaamsha na wenzangu kwamba haya mambo yasiposikilizwa tunachelewesha wenyewe, kwa sababu yatabaki, yatatusubiri sisi, hakuna atakayeamua. Kwa hiyo tujitume, tuamue tu. Yaani hata ukisema huendi atakaa nayo. Sasa usipokwenda unaumbuka, kwa sababu akija rais ataandika bango la juu. Si bora akupe heshima akuandikie barua kuliko bango la kwenye TV, unaumbuka tu. Sasa rais atashangaa akija hapa kwamba kuna mgogoro wa kijiji, halafu una bango linakwenda kwa rais na viongozi wapo, atashangaa kweli. Yaani mgogoro wa kijiji mpaka rais nije? Maafisa wote wa sekta ya ardhi, nataka kuambia kwanza, mmerudi kwangu, mmehama TAMISEMI. Rais amewarudisha kwangu. Mlikuwa mnanipiga chenga sana, sasa mmerudi kwangu. Kwa hiyo mimi nikiona unanibabaisha, nikiamua kukufuta kazi ni hapa hapa, wala siombi kibali cha mtu. Kwa hiyo fanyeni kazi vizuri.